Rais William Ruto hii leo ameelezea kuridhishwa kwake na jinsi Jumuiya ya Afrika Mashariki imejitokeza kuunga mkono ombi la wenyekiti wa Tume la Umoja wa Afrika ya Raila Odinga, huku akiungwa mkono na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye alidokeza kuwa ana imani kubwa na ugombeaji wa Raila kwani inalenga kuimarisha ushirikiano wa kanda nzima la Afrika. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua na taarifa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Akizungumza wakati wa siku ya mwisho ya tamasha za kitamaduni za Piny Luo katika kaunti ya Siaya, Rais Ruto alisisitiza kwamba ombi la Odinga sio tu mpango wa taifa la Kenya, bali pia uliidhinishwa kwa pamoja na viongozi wote wa Afrika Mashariki.
We have come to celebrate unity in diversity, that the Luo community can be one community and belong to different nationalities. And we can belong to different communities in Kenya, but belong to one nationality, a common nationality of the people of Kenya. Na tunakushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuungana na mimi na wale wengine wote tuweze kuwaunganisha Wakenya ili tuweze kufikia yale mambo ambayo tunahitaji kama Wanakenya.
Rais Ruto aliongeza kuwa uamuzi wa kumuunga mkono Odinga ulitokana na mashauriano ya viongozi wote katika jumuiya.
Excellency William Ruto,
Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye anaunga mkono ombi la Odinga la uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, alisisitiza kwamba chaguo lake na wakuu wengine wa nchi za Afrika kwa ujumla utaashiria mamlaka halisi.
Ni vizuri kuwa kwenye michezo na hivi, lakini mkumbuke maisha, mjue umuhimu wa soko la East Africa.
Tunaweza kuungana pamoja kama Afrika ya Mashariki, muungano ya Afrika Mashariki.
Viongozi hao waliandamana na gavana wa eneo hilo James Orengo kuzindua uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga katika mji wa Siaya kuadhimisha kilele cha sherehe za kila mwaka za jamii ya Dholuo Piny Luo.
Tuna wageni wetu ambao wamekuja kuona mechi hii siku hii ya muhimu tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025.
Macharia Mbugua, NTV.